أحب الوفاء بشتى الصور، أحب
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana hadithi ya Aba Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah, ambaye alikuwa ni mmoja katika wafanyakazi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipoingia katika mji wa Madina. Aliishi na mtume sallallahu alayhi wasallama takriban miaka 10. Kwa hiyo anafahamu mengi kutoka katika nyumba ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Moja katika mambo aliyoyapata Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama ni hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Hadithi inazungumzia dua ya kuingia adabuni. Dua ya kuingia adabuni, ndugu zangu katika imani. Anas radhiyallahu anhu arda amepokea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha dakhala, pindi atapoingia mmoja wenu, ahadukum, mmoja wenu, alkhala, akaingia chooni, akenda chooni mmoja wenu, yatakiwa aombe dua kabla ya kuingia chooni. Dua ni muhimu sana ndugu zangu katika imani. Omba dua, omba dua. Dua gani aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni dua ambayo ni fupi, lakini maana yake ni pana mno, faida zake ni kubwa ndugu zangu katika imani. Dua ya kuingia chooni. Ndugu yangu Muislam, unapotaka kuingia chooni, kuingia bafuni, tanguliza mguu wako wa kushoto na unakuwa umesimama pale kwenye kizingiti cha mlango kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Haya maneno ndiyo dua ya kuingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Allahumma, Allah, inni, mimi mja wako, mimi fulani ninayesema haya maneno, a'udhu bika, ninajilinda kwako, nataka hifadhi Allah kutoka kwako, minal khubuthi wal khaba'ith. Khubuthi ni mashaitani wa kiume, khaba'ith ni mashaitani wa kike. Kwa hiyo kwenye hamamati, chooni kule ni sehemu za mashaitani. Kuna mashaitani wa kike na kuna mashaitani wa kiume. Sasa unataka hifadhi kwa Allah, akuhifadhi na akulinde kutokana na vitimbi vya hao mashaitani. Utapoingia kwenda kukidhi haja wasikudhuru. Na umefika pale mlangoni, sema bismillahi taratibu kabla hujaingia chooni. Ndiyo, baada ya bismillahi alafu unaomba dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ni dua ambayo ni muhimu. Muislam kama Muislam yatakiwa uwe nayo kifuani, uihifadhi kichwani. Vile vile watoto zetu tuwahifadhishe hizi dua, ndugu zangu katika imani, ni muhimu sana sana sana, kwa sababu chooni mashaitani ndio wanakaa. Sasa utapoingia chooni bila kuomba dua ni sawasawa umeingia katika nyumba ya mtu bila kupiga hodi. Na kile kitendo cha bismillahi inakuwa ni kinga. Ukisema bismillahi kabla hujaingia chooni, Allah anaweka uzio. Wale mashaitani wakati unakidhi haja, unavua nguo, hawakuoni. Na umekwisha omba dua, ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakulinda, atakuhifadhi, utatoka chooni ukiwa salama. Kwa hiyo ingia chooni kwa mguu wa kushoto, wakati wa kutoka toka kwa mguu wa kulia.
Haya ni mafundisho aliyopokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allah Allah, ndugu zangu, tujitahidini tusiwe tunasahau dua wakati wa kuingia chooni. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.